Kwa majina naitwa Saru Mustafa Shaban, mwalimu wa taaluma Fountain Dodoma.
Naitwa Catherine Chimagu, ni mzazi wa mtoto ambaye anasoma Fountain Gate darasa la 4.
Naitwa Dr. Sande Dominico. Nina vijana wangu wawili hapa, mmoja yuko darasa la 7 na mwingine yuko darasa la 4, yote madarasa ya mitihani.
Nimefika hapa kwa ajili ya kuchukua matokeo ya mtoto na hii ni nimefika hapa mara kadhaa kuchukua matokeo tangu mtoto akiwa anasoma hapa, ameanza shule hapa, na nimeridhishwa na mpango ambao umewekwa na shule ya Fountain Gate ya mzazi kuja kuchukua matokeo.
Kwa matokeo umekuwa ni utaratibu wetu ambao wazazi wanakuja kuchukua matokeo kila tunapokuwa tunafunga shule.
Ninafurahi kuwa sehemu ya wazazi ambao watoto wao wako Fountain wakiendelea kujifunza ili waweze kutengeneza taifa zuri la kesho.
Tunafanya hivyo wazazi waweze kupata muda wa kuongea na walimu wa madarasa, aweze kujua maendeleo ya mtoto wake. Na wakati tunatumia muda huu mzazi aone matokeo ya mtoto wake, aweze kujadiliana kwa kina na mwalimu wa darasa kwamba mwanangu alikuwa na shida hapa au mwanangu alikuwa na shida sehemu nyingine.
Na kitu kizuri ambacho ninaona kwenye utaratibu huu ni kwamba mzazi anafika, anaongea na mwalimu, anajua mapungufu ya mtoto kwenye masomo yake na kuna tatizo sehemu gani, na inampa fursa mzazi kushauriana na mwalimu kwamba wanaweza kufanya nini ili kuboresha zaidi matokeo ya mtoto.
Lakini mnafahamu makuzi ya vijana ni zaidi ya marks za darasani, kwa sababu unahitaji pia kujua maendeleo yake ya kijamii, namna gani anahusiana na wenzie na namna gani anajiandaa kuweza kufiti kwenye mazingira halisi ya Kitanzania.
Pia unakuwa ni uwanja mpana wa wazazi kuona maendeleo ya watoto wao katika sehemu mbalimbali ambazo hazipimwi kwenye matokeo. Maana kwenye matokeo tunaangalia grade kwamba huyu amepata grade A, huyu B au C. Lakini kuna sehemu nyingine ambapo mtoto waga tunampima tabia za mtoto, interaction ya mtoto, mtoto alivyokuwa anatunza mazingira. Ndio maana mara nyingi tunaita wazazi waje shuleni kwa ajili ya kuchukua maendeleo ya watoto wao na wapate mazungumzo ya kina baina yao na walimu wa madarasa.
Nafikiri utaratibu huu ni utaratibu mzuri na unasaidia kufanikisha na kuongeza ufaulu wa matokeo ya watoto, na ninashauri utaratibu huu uendelezwe na uboreshwe zaidi.
Tu yale ambayo anaamini tunaweza tukayasimamia kumfanya kijana aendelee zaidi tumeyazungumza, na yale ambayo yanahitaji kurekebishwa pia tumeyazungumza. Kwa kweli nimefurahi na naamini utaratibu huu unapaswa kuwa endelevu kwa maeneo mengine ili vijana waweze kuwa na makuzi ambayo yamekamilika. Asanteni.